On the drag queen go shimmy, shimmy, shimmy.
Oh, yeah.
Anybody know what a shimmy is? Shimmy, shimmy, shimmy.
I think I have
Shimmy, shimmy, shimmy. The shoulders on the drag queen go shimmy, shimmy, shimmy.
Oh, yeah. Like this.
Taasisi ya Yes We Can kwa madai ya kuendesha mafunzo ya mapenzi ya jinsia moja kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5. Taasisi hiyo ambayo inaendesha shughuli kadhaa ikiwemo elimu ya awali na kutunza watoto yatima kwa ufadhili kutoka nje ya nchi katika nyumba iliyopo maeneo ya mtaa wa Katubuka, manispaa ya Kigoma Ujiji, mkoani Kigoma. Salum Kali akiongozana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kigoma walifika katika nyumba hiyo ambayo inaendesha mafunzo ya elimu ya awali kwa watoto zaidi ya 15 baada ya uchunguzi uliofanyika.
Yes We Can nini organization orphanage center. Umeona? Sasa ni kama ni kituo cha kulelea watoto.
Hii nao mchukue kwamba hatuwezi kukubali hii na tutaisimamia.
Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake, na siku ya leo nitazungumzia vitu vitatu au vinne, vitu ambavyo vitasababisha taifa la Tanzania ama Afrika nzima ipotee ama iingie kwenye changamoto kali ya kupoteza vizazi vijavyo na kuharibu kizazi hiki cha sasa. Mimi ushauri wangu juu ya suala la ushoga hapa nchini na bara la Afrika, hususan bara la Afrika, ushauri wangu juu ya wazungu wenye makusudi mabaya wasiruhusiwe kirahisi kuwekeza ndani ya nchi ama kuruhusu chochote ambacho kitawafanya waishi ama waweke makazi yao hapa nchini ama bara la Afrika. Cha kwanza ambacho kinaweza kikasababisha ushoga utawale na uenee zaidi, cha kwanza kabisa, shule za private ama za boarding. Huko ndiko mafunzo mengi yanakopitia, huko ndiko tabia nyingi chafu zinakopitia. Naamini kabisa wazazi ana uwezo wa kusimamia mtoto vizuri kuliko mtu mwingine ambaye si wake, sababu mtoto zile hatua za kumwogesha, kumjenga kwa hiki na kile, leo amerudi mama humgundua mwanaye kwamba sasa mwanangu anaelekea wapi, lakini ukimkabidhi ambaye sio wake hawezi kumtimizia malezi husika, hatimaye akawa na malezi bora. Hicho ni kitu cha kwanza. Shule za private na boarding zije zizuiliwe kwa huku tulikofika, zizuiliwe. Nadhani umeona hizo video, umeona tunakoelekea sasa siko. Lakini mbili, wazungu kufadhiliwa na wazungu, kufadhiliwa. Yaani Muafrika akishafadhiliwa na wazungu, wazungu hawanaga kitu cha bure, hawanaga kitu cha kupoteza muda, hata kama ni kwa miaka 10, lengo lao lazima waje walitekeleze. Hivyo tuwe makini sana na kufadhiliwa ama kuwekeza, kufadhiliwa na wazungu. Hicho kitaingiza ushoga kiwepesi sana. Na nadhani umeona hiyo shule ya Kigoma, kumbe walishaingia ni muda mrefu na elimu zilishaanza. Kwa hiyo tupo kwenye hatari. Wazungu tuwazuie kwenye nguvu, kwa nguvu kubwa, tuwakatae kabisa, tukatae misaada, tukatae. Hii ni laana itakwenda kutokea katika hii Afrika, hususan nchi ya Tanzania. Na waomba wakuu wa serikali, viongozi, hili swala tuwe nalo serious, tulichukulie serious ama tulichukulie uzito. Lakini ushauri namba 3, somo la dini. Somo la dini liwekwe kwa lazima mashuleni, liwekwe kwa lazima kwenye boarding kabla hazijafutwa, kabla hazijatokomezwa. Somo la dini iwe ni Kiislamu ama Kikristo, lakini somo la dini liwe ni lazima, kwa sababu ninachojua dini ya Ukristo ama ya Kiislamu itafanya watoto wawe na maadili mema.
Maadili ya kimungu, kwa sababu huo ushoga kama wanaanzia kufundishwa wakiwa watoto, ujue ukubwani watakuwa tayari walishaanza kitambo, na utashindwa kumzoea, utashindwa kumlea, utashindwa kumjenga wakati alishaharibikiwa. Atakishaharibikiwa uwezi. Samaki mkunja angali mbichi, akishapoteza ramani yake ya maisha na kitu hicho amejifunza tangu utoto, ujue kwamba kukiacha itakuwa ngumu sana, itakuwa ngumu sana. Maadili ya kimungu, Biblia ama Islamu ama Waislamu watafanya watoto wawe na maadili mema, maadili ya kimungu ambao ndio asili ya mwanadamu, kwa sababu hata maandiko yako wazi katika Mithali 22 na ule mstari wa 6, maandiko yanasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Ina maana tabia hujengeka, tabia hukua na kuongezeka. Yaani mtu anavyokuwa hukua pamoja na tabia yake. Hivyo ushauri wangu kwa hili taifa, zizuiliwe shule za private ama zichunguzwe, zisimamiwe kwa uangalifu mkubwa, kwa sababu kumsimamia mtoto wa mwingine kunahitaji uangalifu mkubwa. Kwa hiyo ningeiomba serikali ya Tanzania, viongozi na viongozi wake, hili swala tulichukulie kiuzito. Tunakokwenda siko. Tanzania ni taifa teule la Mungu, hivyo tunahitaji kusimama na Mungu milele yote. Amen.